Ndugu yangu kabisa, nataka nikuulize swali moja hivi, kati ya Profesa Nabi na kocha wa sasa hivi Gamondi, unaona kipindi gani ambacho kilikuwa kinakupa furaha zaidi cha michezo yenu ya Young Africa?
Mimi nafikiri ni vipindi vyote vizuri tu.
Lakini kuna zaidi.
Vyote vizuri.
Haiwezi kuwa 50-50, lazima 49 na 50.
Nasemaje? Vyote vizuri kwa sababu Nabi katupeleka shirikisho fainali na huyu na imani atatupeleka fainali klabu bingwa. Vyote ni vizuri.
Kwa maana kipindi cha Nabi kilikuwa kizuri zaidi.
Na hiki ni kizuri zaidi. Bado tunakwenda pale, vipindi vyote ni
Yule si aliwafikisha, huyu hajawafikisha.
Huyu ndio anakwenda na anasema vipindi vizuri kwa sababu Nabi hajatupeleka kwenye makundi klabu bingwa. Nabi katupeleka shirikisho fainali, huyu katupeleka makundi klabu bingwa. Vipindi vyote ni vizuri.
Vipindi vyote ni vizuri.
Vyote ni vizuri. Makocha wote ni wazuri.
Makocha wote ni wazuri.
Wote ni wazuri.
Kuna mmoja CV kidogo imepanda panda kidogo, kuna mmoja atakuwa zaidi ya mwenzie.
CV itapanda baada pale mmoja atatuvukisha zaidi ndio itapanda.
Yule aliyeondoka sasa, yule aliyeondoka ambaye ni Nabi, nyinyi mnahisi yule alikuwa ni zaidi ya huyu? Yaani nataka hapo, nataka jibu moja ambalo kidogo litamfanya mmoja awe juu kidogo mmoja awe chini.
Unajua mifumo huwa inabadilika.
Tofauti, sawa.
Mifumo inakuwa tofauti. Kwa hiyo Nabi alikuwa na mfumo wake, Gamondi amekuja na mfumo wake. Kwa hiyo mazingira ni yale yale tu. Miaka yote ni mizuri kwetu sisi. Msimu wa Nabi aliotupeleka shirikisho ni mzuri na msimu huu ni mzuri. Hatuna msimu mbovu.
Watani zenu wa jadi kabisa, watani wa asili wanasema sasa hivi hapa tulipofikia sisi dabi yetu sio Da Young Africa. Da Young Africa wana dabi yao, sisi dabi yetu ni Al Ahly. Wewe kama shabiki nguli wa Da Young Africa unakubaliana na hilo?
Hakuna dabi hiyo. Dabi ya Al Ahly na Simba hakuna. Dabi hata Al Ahly wana dabi yao kule kwao. Simba na Yanga ndo dabi ya Tanzania. Simba na Yanga. Nafikiri hata juzi kama ulimsikia msemaji wa Simba Ahmed Ally alisema kwamba jamani, wenzetu wako vizuri. Tuache masiala, tuache utani, wenzetu wapo makini sana, wamekamilika kila idara. Sisi tujitahidi japo sare tupate. Nafikiri ulisikia hilo neno.
Japo sare
wapate. Sasa ukiniambia kwamba dabi ipo Al Ahly na Simba, mimi sijawahi kuona hiyo.
Ndio wanasema hivyo kwamba sisi dabi yetu ni wale
Hiyo ni jeuri tu ya maneno, haipo hiyo. Jeuri ya maneno. Hiyo ni jeuri ya sisi wenyewe tunaweza tukasema dabi yetu sisi ipo na USM Alger. Unasemaje? Utakubali hilo? Maana tumecheza nao finali sisi wale.
Sawa. Nataka nikuulize kitu kimoja kingine kwa kumalizia malizia. Wewe unahisi Simba na Yanga kwa kipindi cha ukuaji wako mpaka kufikia umri huo sasa hivi, tangu uanze kujitambua na kutambua hizi timu, tangu zianze kucheza dabi, nani alimkanda mwenzie mara nyingi zaidi?
Ni Yanga. Historia iko hivyo, hata ukisoma magazeti yakitolewa kesho kutwa gazeti litatoka kwamba itaonekana kwamba Yanga akamkanda Simba mara nyingi.
Au watu sasa hivi wakigugu wakiingia mtandaoni.
Hata ukigugu sasa hivi utakuta bwana Simba bado anadaiwa mara mbili au mara tatu ndio amkute Yanga. Kwa sababu kile anapokwenda ikipungua moja tunaiongezea. Ndio maana nakwambia Jumapili tunaiongezea. Wameivuta hii siku ile lakini tunaiongezea.
Mnaiongezea.
Tunaiongezea.
Pamoja na wanaimani na hizi mvua kwamba sisi tunawakanda.
Mvua ni msimu baba. Huu ni msimu wa mvua mwezi wa 10, wa 11 huu. Tena zimechelewa itakuwa mwezi wa 10, huu wa 11. Mvua huu ni msimu wake.
Kwa hiyo sio mvua ya Simba.
Wasijidanganye, sio mvua ya Simba. Nimekwambia mwaka 1988 mvua ilinyesha kweli kweli.
Na watu
kafa mnyama pale goli moja shamba la bibi. Unasemaje? Hii ni msimu wa mvua.
Hii ni msimu wa mvua.
Hivyo inapokuja masika wanasema bwana hii tumewaloga, mvua ikinyesha masika ni msimu wake. Sawa? Ndio hivyo ilivyo.
Bwana, kwa mfano imekuja njaa moja kali sana. Imekuja njaa moja kali si ya mwaka gani, kwa sababu kuna mwaka tulisikia kulikuwa na njaa kali sana. Imekuja njaa hiyo kali mno, lakini sasa watu wa Simba peke yake ndio wenye ghala la chakula. Na wewe unatakiwa kama mtu wa Yanga ufanye maamuzi moja tu. Either uende kule ukapate chochote kitu au ufe na njaa. Utachagua kitu gani?
Mfano huo ni mfano ambao hauwezi kutokea duniani. Yaani watu wa Simba ndio wana chakula, watu wa Yanga hawana chakula. Washakula unga wa Yanga wale. Hao hawajakula wale. Wakati huo upo?
Nipo.
Upo? Nafikiri unga wa Yanga umekuja kuisha mwaka elfu moja, nitakutajia umekuisha mwaka 1989 ndio unaishia unga wa Yanga. Sasa ule ulikuwa wa Simba? Rangi gani ule?
Kwa hiyo unga wa Simba
unga mwekundu duniani baba. Hata ukisikia hawa wateja wanakula sio mwekundu.
Ndio imetokea hivyo kwa yaani imekuja tu kutokea.
Hawana unga mwekundu, unga ni wa njano tu siku zote.
Kwa hiyo labda wao ndio wapate njaa.
Wao ndio watufuate sisi. Sio sisi tuwafuate wao, haipo hiyo.
Hivi tafsiri ya rais wa heshima, swali hili nitakiwa nimuulize mtu wa Simba, lakini ni bahati mbaya nimetokea nikuulize, unaweza ukanijibujibu. Tafsiri ya rais wa heshima wa watani zenu kuchagua kipindi hichi kifupi cha kuendea dabi kutengua baadhi ya viongozi pale katika Simba, wewe inakufundisha kitu gani?
Kwanza nikwambie katika timu hizi mbili, kwanza nikwambie Simba hakuna rais wa heshima. Rais yuko Yanga, rais yuko Yanga, Simba hawana rais.
Rais wa heshima yupo?
Yule sio rais, wamempa lakini sio rais. Simba hakuna rais, Yanga ndo kuna rais. Engineer Hersi ndo rais wa Yanga. Mohamed Dewji ni mfadhili wa Simba wala sio mwekezaji. Kwa sababu Simba haina mageuzi mpaka sasa hivi. Nitajie wanachama wa Simba, nipe kadi mpya ya Simba. CCM ukija katika siasa, CCM wanashindwa kufanya mabadiliko sababu inabidi atengeneze kadi mpya. Simba wana kadi mpya?
Hapana.
Yanga
Yanga kadi mpya sijui vipi, utakuwa ueleweshe sasa.
wanazo Wana kadi za electronic wanasema, si ndio zipo? Yale ndio mabadiliko. Simba hawana mabadiliko, hawana rais Simba. Simba wana mfadhili.
Na wamempa rais wa heshima lakini
Wameamua tu. Ndio maana hata Lage aliuliza juzi alipochaguliwa, "We Mo umenichagua mimi kwa katiba gani?" Nafikiri Lage katoa hilo swali, jibu hajajibiwa mpaka leo. Katiba ya Simba haimlazimishi Lage awe kiongozi pale kwa sasa hivi. Unanichagua kwa staili gani? Kwa hiyo ulijue kwamba Simba hawana rais. Wameamua tu kusema rais wa heshima, la hamna. Simba hakuna rais.
kabisa.
Kuna mfadhili.
Isipokuwa Yanga,
Yanga rais yupo, Engineer Hersi Saidi yupo pale, makamu wake yupo.
lakini alikuwa lingine Hersi ilitakiwa aondoke, FA yabaki. Unazungumziaje?
Aondoke Engineer, Fei abaki. Fei kutokana na mawazo yake, na Fei kama ameshikiwa, kama siwezi kumlaumu. Si ameona mwenyewe. Hivi nikuulize swali, wewe unaweza ukamwambia huyu bosi wako aondoke alafu wewe ndio urudi? Hii ataiendesha nani?
Hiyo hapana.
Haiwezekani. Basi Fei ndio jue kafeli.
Kuna uonevu fulani labda alikuwa anaonewa na mtu mmoja tu ambaye ni engineer labda.
Ano. Kwa hiyo kuonewa anaonewa yeye. Kuna watu wangapi? Wewe una watoto 10, mwanao mmoja akikutukana ndio sema unamuonea, unamuonea yeye, watoto 10 usiwaonee. Inakuja hiyo.
Sasa hilo kwa jicho lako la tatu wewe pale umeona kitu gani kwa Fei?
Ana matatizo binafsi kwa watu waliomshawishi. Na inawezekana namwombea dua zuri, simwombei dua baya. Yeye ni mchezaji, aendelee na moyo huo huo kama ilivyo kama kawaida, lakini nina imani kwamba muda wote, kwa sababu mtoto akikunyea hapa kwenye mkono, basi sio ukate huu mkono, utafuta. Inawezekana akapata ushauri mzuri na wale waliomshauri akarudi.
Akarudi wakati jana ametoa assist mbili, jana amepatia faida timu yake ya Azam.
Kamfunga nani?
Mashujaa.
Nimekuuliza kamfunga nani Mashujaa? Sasa Mashujaa ni timu hiyo, kwani kafunga Yanga? Kwani alicheza na Yanga?
Timu Mashujaa timu kubwa, timu
Alitoa ahadi na Yanga kwamba mimi lazima kama sikuwafunga Yanga basi mimi anastaafu mpira.
anastaafu
Si alisema hivyo juzi juzi hapa na Azam, si ndio?
Ndio.
Aliwafunga.
Hakuwafunga.
Alitoa assist.
Hapana.
Ndio maana nikakuuliza jana kamfunga nani?
Kamfunga Mashujaa, timu kubwa ya Kigoma.
Basi hao Mashujaa hawakee ahadi hao, sio Yanga.
Kabisa.
Kwa sababu toka aingie pale Azam anapigwa tu. Kapigwa FA, kapigwa ligi, na itakuja tena tutapata pale pale atapigwa tena. Sasa yeye ana maamuzi, aondoke abakie. Si unanielewa?
Nakupata vizuri sana.
Kwa hiyo sisi sio tumuogopi Fei wala tumuogopi Azam. Mpira unachezwa ni mchezo wa wazi. Ndio maana nimekwambia dabi ya Simba na Yanga goli mbili ni mchezo wa wazi. Refa atoke wapi? Labda akachukua refa wa Warabuni. Na akichukua Warabuni ndio tunapiga nyingi.
Wakichukua Warabuni? Kwa nini?
Tunawapiga nyingi. Si ndio marefa wanajua?
Kwa maana hiyo nyinyi wakiwa marefa wanakwenda na haki kabisa.
Wageni tunakwenda tunadunda sana.
Yaani hawajui Simba, hawajui Yanga.
Tunadunda vibaya mno. Tena tunawapiga nyingi. Hiyo sio masiala. Utakuja hapa utaniambia tunawapiga nyingi refa akitoka Warabuni, akitoka si Kongo, tunawapiga goli nyingi kweli kweli.
Inaweza ikatokea alafu mkikandwa mimi nitakuja hapa.
Hatukande nani?
Simba Sports Club.
Yaani hiyo kila siku Kibu mkandaji, Kibu, hiyo ishapitwa na wakati, si hatuna hiyo.
Kibu kesho kutwa anavaa suti, yeye ndo mgeni rasmi na anakuja anawapa mikono wachezaji wenzie, baadaye anavua suti anavaa jezi.
Kwa njia gani kwanza? Kwa sheria ipi? Ndio uone kama wamepotea sio watu wa mpira hao.
Imeshapitishwa alafu wenyewe wanasema wametangaza wiki nzima hii kwamba mgeni rasmi wa dabi atakuwa ni Kibu Dennis.
Imepitishwa na nani? Sawa. Wamvalishe suti Kibu wakae juu. Wamvalishe suti akakae pale juu. Si hatuna wasiwasi. Si tunawakanda tu. Si hatumwogopagi mtu bwana.
Amuogope Kibu. Maana Kibu kapewa ugeni rasmi kwa sababu yeye ndo aliyewachafulia ile siku ya dabi iliyopita.
Haogopi Kibu. Sema kuna sababu itatokea. Kuna sababu itatokea. Wewe nisikilize, utakuja hapa na sababu utaipata. Saido baada ya mechi Saido mzee yule, Kibu naye chizi yule atatukanwa sana.
Baada ya mechi. John Bocco.
John Bocco anatokea zeli la nini? Kocha hafai. Kwani akifungwa si ndio kocha hafai? Sisi hatufukuzi kocha. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Sisi hatuangalii kufungwa na Simba. Nitakukumbusha tena tulikuwa na kocha mmoja mwaka 1993, 94, 95, 98.
Saba.
Jaki Chamangwana.
Sawa?
Ndio.
Yeye alisema nifungwe na Simba hata mara 30 nataka ubingwa. Tulikuwa tunachukua tuchukui.
Wakumbushe sasa wanao.
Na ndo nawakumbusha hao watasikia baadaye kwamba tulikuwa tunachukua ubingwa, tufungwe hata mara 40 na Simba. Sisi kombe ndo muhimu.
Nyinyi pointi 3 ndo muhimu.
Pointi 3 si muhimu kwetu.
Tofauti na wao katikati hapa ilisemekana kwamba wanahitaji zaidi biriani kuliko matokeo.
Hasa biriani bila matokeo. Wakae na biriani yao bila matokeo. Wakae biriani. Sisi nimekwambia hatuna striker, tunafunga. Sisi hatuangalii striker. Wewe Nzengeli weka.
Diarra.
Pacome weka. Diarra.
Diarra pia anaweka.
Ngoja kuna siku utamwona anacheza katikati pale, alafu utamjua yule muuni gani yule anacheza pale, utauliza mara mbili mbili. Utambua yule Diarra yule. Huku golini kuna mtoto mmoja anaitwa Msheli. Anasukwa sasa hivi. Sasa ukiniuliza habari nyingine, yani mimi naona kama vile tayari tushamaliza hii mechi, yani ndio baki tunaongea tu.
Kwa hiyo mechi ishamalizwa na goli 2-1.
2-1 tushawapiga tayari.
Bwana, noma sana. Jamaa shabiki wa Young Africa anasema tayari mechi imeshaisha na goli 2-1, na nimemuuliza hapa nani anashinda, ameniambia mtu yoyote anashinda. Tutegemee mtu yoyote anashinda na Young Africa wataibuka washindi, pamoja na wenyeji wamekosa. Wenyeji watakuwa ni Simba Sport Club. Bwana, shukrani sana kaka.
Asante sana na shukrani.
Nipo hapa Mbande Kisewe, tumemalizia kama hivyo, na tutatafuta baadhi ya mashabiki pia wa Simba nao pia waendelee kutamba, tuangalie nao wanasemaje kuhusu kuelekea katika hiyo mechi ya dabi ya Tanzania, Simba Sports Club pamoja na Young Africa. Joto limekuwa kali sana wiki hii. Chao.